Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Na mwingine afungue Mathayo 9:28. Mwingine afungue Mwanzo 39 mstari wa 20 hadi 21, na wa mwisho afungue Ufunuo 1:9. Tusome. Nirudie maandiko. Haya. Mwanzo 39 mstari wa 2, mstari wa 6, mstari wa 20 hadi 21. Mathayo 9:28, Luka 21:19, Ufunuo 1:9. Naomba lakini maandiko ya msingi ya kwenye Warumi 4 mstari wa 19 hadi 24. Hayo ndiyo tasimamia sana. Haya mengine ni kujenga ule msingi wa kile ambacho natamani nikilete, kile ambacho mbingu zimenisemesha kwa ajili ya watu wake. Karibu.
Warumi 4 mstari wa 19 mpaka 24, Biblia inasema, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara.
Naam.
Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi tutakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu.
Amen. Asante sana. Wa pili.
Mathayo sura ya 9 mstari wa 28 imeandikwa, naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Naam.
Wakamwambia, naam Bwana.
Amen. Mwingine soma Ufunuo 1:9 tumalize hapo. Kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 9. Kitabu cha Ufunuo ni cha mwisho kabisa wapendwa, mwishoni kabisa.
Ufunuo 1:9, Biblia inasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Yesu, haleluya. Asifiwe Yesu. Apewe sifa Yesu. Maandiko yako mengi, mengine hatujasoma, na naamini utasoma hayo, yatakusaidia, yatakujenga. Mwaka huu Mungu alitupa mwongozo kwamba ni mwaka wa yeye kuonekana kwa kila mtu. Tumoja seme amen. Na Mungu anaposema ni mwaka wa kuonekana kwa kila mtu, kuna watu wanaweza sionekane kwao kwa sababu hawajafuata zile kanuni. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Akisema anaponya magonjwa yote, anaweza akaponya magonjwa yote, inategemeana kimo chako cha kiroho kikoje. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Kimo chako cha kiroho kikoje? Ngazi zako za kiroho zikoje? Lakini pia tulizungumza habari ya Roho Mtakatifu sana, kwamba huyo Roho Mtakatifu ndiye anayemfanya Mungu awe dhahiri kwa kila mmoja. Tukahitimisha hapo, tukaingia kwenye hali ya ukomavu, kwamba lazima ili Mungu adhihirishwe kwa kila mtu ama kwenye kanisa, ni lazima awe mkomavu, na Mungu hawezi kukutumia usipokuwa mkomavu. Haleluya. Jamani, haleluya. Mtu unayeweza kupambanua, haujipangii, unapangiwa na Mungu mwenyewe katika jina la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na namshukuru Mungu. Wapendwa, kuna vitu Mungu anafanya hapa vya ajabu sana. Shida tu hatujakuwa na media na watu hatujakuwa washabiki wa hivyo vitu.
ama kuvifanya. Unajua kutoka hapa kuja kuwa lecturer kwenye chuo cha Mzumbe sio kitu kidogo. Mtu mmoja aseme amen. Sio kitu kidogo. Umenielewa? Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Na leo Mungu ameniambia kuna kitu anataka afanye kwa watu katika jina la Bwana. Jumapili iliyopita nilikwambia usiishi kwenye mawazo ya mtu mwingine, ishi kwenye mawazo ya kimbingu katika jina la Bwana. Fuatilia sana hili. Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma, huyawazi ya Mungu na yawazi ya wanadamu. Mpendwa, ni kweli tunaweza tukasoma vitabu vya watu, ni kweli tunaweza tukasoma, lakini tunalipima lile wazo linanitoa mahali fulani kunipeleka mahali fulani. Kuna mawazo huhitaji uyasikilize. Kuna vipindi kwenye television huhitaji uviangalie, vinakudumaza. Tunataka mawazo ambayo yanatupa kimo cha kiroho cha kumfanania Kristo aliye hai katika jina la Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hata rafiki unayeshare naye, hata rafiki unayetembea naye, nilishawaambia sihitaji mchungaji aliye chini ya kiwango changu aje ahubiri hapa. Nataka mchungaji aliyenizidi nijifunze kwake, nikue katika jina la Bwana. Kuna mtu ananielewa? Hebu fanya hivi kama mnanielewa. Haleluya. Hey. Na mwakani tumekubaliana hapa na timu yangu, tutajipinda wenyewe tupandishe viwango mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Na asubuhi ya leo Bwana amenipa ujumbe mzuri, nasema ni kama swali, na ujiulize. Na ujiulize, je, unamfahamu unayemwamini? Je, unamfahamu unayemwamini? Wewe mkomavu wa kiroho, wewe uliyeokoka, unamfahamu unayemwamini? Unamuelewa vizuri unayemwamini? Unamjua vizuri huyu unayemwamini? Kile kitu unachokiamini unakielewa? Ama unaenda kwa mkumbo, ama unaenda kwa mazoea? Unamfahamu? Haleluya. Jamani haleluya. Biblia inasema kwenye Waebrania, Warumi ile inasema kwamba Mungu alianza kusema na Ibrahim kwamba Ibrahim, hivyo hivyo ulivyo na utasa, hivyo hivyo ulivyo na laana uliyopewa, hivyo hivyo ulivyo na miaka uliyopewa, lakini wewe nakuona kuwa baba wa mataifa mengi. Haleluya. Haleluya. Jamani haleluya. Hivyo hivyo ulivyo mpendwa, ukimjua unayemwamini, yaliyoshindikana kwa madaktari kwako yatawezekana kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaelewa? Biblia inasema yeye huyo anatangaza yasiyokuwepo kama yapo. Haleluya. Yasiyoonekana kama yanaonekana, yasiyokufikia kama yanakufikia, yasiyosikika kama yanasikika. Je, unamfahamu huyo? Je, unamuelewa huyo? Je, unatembea naye kwa kiwango kipi? Kwa mawazo yapi? Ukitembea naye huyo, hata kama mwili umekufa, utakuwa hai kwa jina la Yesu. Hata kama amesema wewe utainuka, utainuka kwa jina la Yesu. Sema nainuka. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja sema nainuka kwa jina la Yesu. Biblia inasema Ibrahimu akaamini, akaanza kuiamini yanayo, akaanza kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili tu aitwe baba wa dunia yote, lakini na uzao wake. Haleluya. Ukisoma Mwanzo 15:6, Biblia inasema Ibrahimu akamwamini Mungu, na alipomwamini Mungu akahesabiwa kuwa hiyo ni ya kwake. Kamo kuna watu nahitaji kwenda kwenye kimo cha kiroho ili mbingu zikitazama ziseme hatupiti hapa, lazima apokee cha kwake. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Je, unamfahamu? Unamwamini? Ibrahimu alipomwamini, uzao wake ukaa kwenye utumwa, maisha yake ukaa kwenye utumwa. Na Biblia inasema kimo chake kilipozidi ndipo alipobarikiwa katika baraka Zote. Mwanzo 24:1. Kuna mahali viwango, hali ya kumwamini Mungu. Tunaposema kuamini maana yake nini? Kuamini ni hali ya kukubali jambo la kimungu kwamba hili jambo ni halali yangu na ni Mungu amesema, ninamkubali Bwana. Sikiliza, kama neno likija, liwe la kinabii, liwe la kitume, liwe la kikuhani, kama likija juu yako haujalipokea, haujaliamini, ukajihesabia kwamba ni langu na ukamwamini Mungu, Halitatokea. Halitatokea. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Jamani, haleluya.
Na hiyo haijalishi umekaa miaka mingapi kanisani. Na ndio maana kwenye kanisa utashangaa mgeni akija anapokea. Kwa nini? Kwa sababu anaona lile jambo ni la kwangu na ni Mungu amesema, nalipokea, naondoka nalo. Lile neno kulipokea
muujiza kwake katika jina la Bwana. Yesu akupe neema hiyo. Nasema tena, Yesu akupe neema hiyo. Swali, je, unamwamini? Unajua unachokiamini? Unajua unachokijilia kile Jumapili na Jumatano na Ijumaa? Unajua? Unajua ukikaa kwa nyumbani kwako unavyoanza kuomba, unamwamini yule unayemuomba au unaomba kwa mazoea? Kuna watu wanaomba lakini hawamwamini.
Kuna mahali pengine akasema hamniamini mpaka muone ishara. Kuna watu wanaamini mpaka waone ishara, na ndicho ambacho kimewakonfuse watu wengi, kwa wamepoteza mwelekeo wao, wamepoteza umaarufu wao. Leo mbingu na kiti cha enzi kinataka urejee kumwamini yeye aliyeandikwa pale msalabani, ambaye kwake yote yanawezekana, hata kama ni dhaifu. Haleluya! Biblia inasema Ibrahim alipomwangalia Sara, Sara amekufa kabisa, viungo vimekufa. Alipojiangalia yeye hakuna, lakini alipogeuka akauona msalaba, akasema sijafa kamo, na Sara hajafa kamo. Na Biblia inasema akahesabiwa akampata Isaka. Sikiliza, yuko Isaka wako ukianza kumwamini yule aliyewambikwa pale msalabani na ukajihesabia kuwa haki, hajalishi umri wako ukoje, hajalishi umbo lako likoje, maadamu umemwamini kutoka ndani, utakuwa tofauti na jirani yako.
Haleluya. Haleluya. Haujawahi kuona mnasoma wote, mnapata digrii wote, mishahara inakuwa tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnaabudu pamoja, mnaomba pamoja, mnatengeneza maombi pamoja, lakini kupokea ni tofauti. Mnaanza wokovu pamoja, mnakaa pamoja kwenye mizani, mwenzako anaona wewe huoni cha Mungu. Yeye anasikia sauti ya Mungu, wewe husikii sauti ya Mungu. Na hakuna kitu kibaya kama unakaa katika nyumba ya Mungu kwa miaka yote, Roho Mtakatifu hawezi kusemesha lolote. Unatembea kwa kupapasa. Kwa unapotembea kwa kupapasa, likija lolote unaona kama la kwako, kumbe sio la kwako. Unaweza ukakaa sehemu ambayo sio yako, lakini mwaka huu ni mwaka Mungu kuonekana kwako katika jina la Yesu. Ni mwaka Mungu kufanya vitu katika jina la Bwana. Ni mwaka wa Mungu kuziona mbingu zikifunguka kwa ajili yako. Jana alikuja, watoto walikuwepo hapo. Anasema mume wangu yeye mwenyewe amenipigia simu na ameniomba msamaha na tumepatana. Na Jumapili anasema Jumapili nilikuja hapa kwenye ibada. No, Jumapili, yes. Sema nilikuja kwenye ibada hapa, yeye alibaki nyumbani. Anapigia wazazi wangu simu kwamba nimepatana na mke wangu namrejesha nyumbani. Hajaguswa na mkono, ila madhabahu ya Mungu iliyo hai imemtendea katika jina. Je, unamwamini? Unaamini nini maishani mwako? Unatembea na kitu gani? Kuna watu wanaamini kazi zao, kuna watu wanaamini uzuri wao, kuna watu wanaamini akaunti zao. Hazitakusaidia, zina kikomo. Mbingu na kiti cha enzi
cha Yesu peke yake. Akisema ndio, hakuna wa kupinga. Akisema utainuliwa, sikiliza, hata wakuzunguke kushoto, kulia, mbele na nyuma, ukimwamini aliyeziumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana vinaonekana, sikiliza, watashangaa unapiga makofi, watashangaa unaendelea. Haleluya!
Kwa kukosa kutomwamini Kristo.
Watu wengi wamekuwa kama wana mchungaji, wengine na wachungaji 10, 4, 5. Leo ataabudu hapa, kesho ataabudu hapa. Sikiliza, Biblia inasema mchungaji ni huyu mmoja tu, naye anaitwa Yesu Kristo. Ukisimama naye ukamsujudia, ukasema ninakukubali, ninakuamini, uso wake, hatua zake itaenda na wewe. Haleluya! Utawaona wenzako ukiwa zini, utaona shuhudia. Ninatamani leo tunapoenda kumalizia mwaka, shuhuda zibadilike, wimbo ubadilike, sifa yako ibadilike. Kwa nini?
Tunamfahamu tunayemwamini. Wapendwa, haleluya. Ni kuwa sasa siku zote mtumwa huwa hajiamlii. Haleluya. Na ibada sio kanisani, ibada ni nyumbani kwako, ni kazini kwako, kwenye biashara yako,
Mahali popote unakuwa chini ya Kristo. Akiona hivyo, ndio maana unamjua unayemwabudu, unamjua, unamwelewa, unamfahamu kwa vipimo na mapana namna gani. Na je, yeye yuko juu yako ama wewe uko juu yake? Wengi wamemfanya Yesu yuko chini, wao wako juu. Leo nataka nikwambie,
mwamini yeye awe juu yako katika jina la Bwana. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mpendwa, mtumwa hajawahi kujiamulia. Sisi ni watumwa wa Kristo. Hajawahi kujiamulia. Mtumwa sifa yake ni mtii na mnyenyekevu. Ndiyo Bwana wangu. Ndio ilikuwa inaitwa hiyo Wafalme. Soma kwenye Biblia, nenda kwenye Wafalme. Ndiyo Bwana wangu. Lakini leo tuna kanisa legelege sana. Tuna kanisa lisiokuwa na mtazamo wa kesho, lina mtazamo wa leo. Akikwama kidogo anatafuta mbadala.
Yesu hanaga mbadala, milele yote ni Yesu Kristo peke yake.
Haleluya. Jamani, haleluya.
Hana mbadala mpendwa. Na Yesu anataka kinywa chako kikue. Wakati mwingine aseme na wewe, wakati mwingine ajivunie. Hakujivunia mitume tu, ajivunia kina Stefano ambao ni mashemasi. Pokea tena roho ya kumfahamu, tabia ya kumjua, ili utembee naye, ili akusemeshe, ili useme hakika ninamwabudu ninayemjua, ninamwamini ninayemjua, ninamtumikia
ninayemjua. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Kama hujamjua utaingia kanisani na kutoka. Miaka inaendelea. Hautajifanyia utafiti ujigundue wapi niko chini ya kiwango, wapi natakiwa nifike. Kuna mahali ufike. Kuna mambo kiroho, kiimani, katika hali ya kumtumikia Mungu, katika hali ya utoaji, katika hali ya kusudia. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa watu wengi hawamwamini Mungu, na kwa kukosa kumwamini Kristo hawana subira, hawana subira, hawana uvumilivu ndani yao. Hawataki waonye, hawataki waambie ukweli, wanataka mwende tu. Hiyo sio kanisa la Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Na kama ukikosa anayeweza kukuongoza kiroho, hautafika mahali pazuri. Hautafika mahali. Yesu atuponye katika jina la Bwana. Sema Yesu niponye. Yesu niponye. Biblia inasema walikosa subira, Ufunuo 1:9 na Luka 21:19.
Walikosa subira. Kwa nini? Hawakumwamini. Na kwa kuwa hawakumwamini, hawakuwa na subira. Mambo yalipokuja wakaanza kutapatapa kama watu wasio na mchungaji. Majitu yenye kumwamini Kristo, viwango vyao viko juu, kimo chao cha kiko juu, antena zao za miti ziko juu, hawana mashaka. Mvua ivume hawana mashaka, upepo uvume hawana mashaka, jua liwake hawana mashaka, wapigwa hawana mashaka, wasipigwa hawana mashaka, maana wanamjua yeye aliyewambikwa. Wakati Wayahudi wanafikiri ndio mwisho wake, wakashangaa siku ya tatu amefufuka, yu hai, anatangaza uwezo. Sikiliza, ukimwamini Yehova aliye hai, wakifikiri hapa ndio mwisho wako,
watashangaa unadunda mitaani. Na mtu mmoja apokee kwa jina la Haleluya. Tumesoma habari ya kitabu cha Mwanzo, tujasoma hapo. Nilikuwa nataka nimalizie na ushuhuda huu. Ushuhuda huu ili tuingie kwenye ibada ya pili. Ushuhuda huu wa Yusufu kwenye Biblia. Haleluya. Yusufu alikuwa ni mtoto wa 11 katika familia yake. Na kushuhudia ushuhuda huu usije ukajilinganisha kwamba tumezaliwa 10, mbona wengi hawajafanikiwa. Kwenye kumlingana Mungu ni mtu na mtu na Mungu. Usiige fulani. Kuna watu mnaiga mkumbo. Kuna watu mnakaa kwenye vikao havitakusaidia. Kaa kikao cha mbinguni katika jina la Bwana. Mbingu ikusemeshe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Yusufu alikuwa mtoto wa 11 kuzaliwa, na alipojitambua, alipojielewa, akamwamini anayemsemesha, akamwamini anayesema naye, akajua huyu ni Kristo, akaanza kumwamini, akaanza kumwamini. Ndugu zake wakaanza kumchukia. Ndugu zake wakaanza kumchukia. Sikiliza, ukiwa una kazi na Kristo, wakati mwingine hata kanisa naanza kuchukia, usiogope. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja nikupe mfano wa kibiblia kabla sijaendelea. Alikuwa kwa Kaini na nani? Na Habili, si ndio? Wale hawakugombania utajiri wala hawakugombania kuzaliwa kwao. Walichogombania ni huduma. Haleluya. Huduma ya mdogo ilipochanua, huduma ya mkubwa imesinyaa. I say, mtu yoyote huduma yake ikisinyaa, moyo wako unakunjamana, uso wako unakunjamana. Pandisha viwango vya kimo cha kiroho, huduma yako itastawi. Haleluya. Jamani, haleluya. Pandisha maombi yako, mwambie Bwana, yamkini hapa siko vizuri, naomba rehema, niinue tena, nisemeshe tena, nipe macho ya kuona, nipe sikio la kuona. Mbingu zitakuruhusu uone, utaenda unapotakiwa kwenda katika jina la Bwana. Kwa hiyo ukiwa unafanya kwa viwango, kuna watu watakuchukia. Kama Kaini na Habili, baba moja, damu moja, mama moja, walichukiana na waliuana. Kuna mtu anasema nashangaa kwa kweli, wachungaji kwa wachungaji wanachukiana, sijui nani. Hicho kipo kwenye Biblia mwanzo. Kuna mtu amenielewa hapo? Kuna mtu amenielewa? Mwambie jirani yako kupandisha viwango vya kiroho. Mwambie tena, pandisha viwango vya kumwamini Yesu. Je, unamuelewa unayemwamini? Unamuelewa? Unamfahamu unayemwamini? Yusufu alipomwamini Kristo, jambo la kwanza ndugu zake walikawa muue. Kwa sababu amemwamini Kristo, alijua pale anapita tu. Sikiliza, ukimwamini Yesu katika viwango na vipimo vya Kristo, hata kama umekaa kwenye nyumba ya kupanga, hapo sio mahali pako, kuna mahali unaenda katika jina la Yesu. Ukimwamini Kristo, hata kama wanaona huna chochote leo, wewe hapo unapita. Haleluya.
Sebuleni wanahitaji, sebuleni kwa kizungu wanahitaji kwa kizungu sebule. Au umesahau? Inaitwa sitting room, si ndio? Sasa kama hamna vya kusiti, vile vya kusiti panaitwaje? Itakuwa ni standing room, si ndio? Jamani, haleluya. Kama hamna vile vya kusiti, maana yake ni standing room, si ndio? Sasa kama hauna furniture za kutosha ndani, wakija wakikusema bwana ndio sitting room yako, naambia hii sio sitting room yangu, hii ni standing room, maana unapita. Jamani, haleluya. Usianze kujisononesha. Unajua mwingine kwa kweli sijui na nini na nini na nini. Unajua kuna watu wamewahi kupoteza baraka. Wakati mwingine wageni wanaenda kutembelea nyumbani kwake, siku wanafagia, ana nini, anaenda kuazima na viti. Wewe weka viti vya kwako, umenielewa? Maana hapo si kulipokusudiwa. Lakini ukianza kujipromoti kwamba hapa ndio pale pa kwangu na ndio nione, maana yake ndivyo. Kama una suruali moja, wajue tu una suruali moja, ila sio ya kwako hiyo moja.
Unaendelea mbele katika jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa?
Lakini yote inatokana namna unavyomwamini Kristo. Haleluya. Yusufu alimwamini Kristo. Walipomvua na kulichana kanzu yake haikumtia shaka, maana anaona kesho.
Jamani, haleluya. Mwambie nakuamini tu Yesu, mimi sitoki. Yusufu hakutoka.
Wakamchukua pale, wakachana kanzu yake, wakamtembeza, wakafika kwa Potifa. Ukisoma mlango wa 6 Mwanzo 39:6, Biblia inasema Potifa akamkabidhi kila kitu, akisema nimepata shamba boy, nimepata house boy. Kumbe yeye anaendelea na safari. Mtu mmoja aseme amen. Nasema tena, sema amen. Nasema tena, sema amen. Ukimwamini Yahweh, ukimwamini Yehova aliye hai Yesu Kristo, sikiliza, watakuona kama si lolote si chochote. Safari yako bado, safari yako bado, safari yako bado. Nasema tena, safari yako bado. Na hata ili kanisa, safari ya kanisa ili bado, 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 bado. Haleluya. Watakuona kama una saa ya kufa, wataona unaibuka mahali pengine, ukiwashangilia ukisema roho vipi? Mtu mmoja aseme safari yangu bado.
Yupo kwenye nchi ya ugeni, hana passport, alafu amekamatwa, hajahukumiwa, hajatajiwa kesi, na ameletwa kwenye gereza. Mkuu wa gereza alijua ni mwisho, kumbe anakutana na jamaa wawili, anasema mkitoka mnikumbuke, mkalitaje jina langu. Kuna mahali unaenda na naomba Mungu jina lako litajwe hapo katika jina la Bwana. Kuna mahali unaenda, kuna watu mna taaluma nzuri, kuna watu mna sifa nzuri, kuna watu mna vitu vizuri, lakini jina lako halijatajwa. Hapo ulipo haujafika. Cha msingi muamini Yesu. Muamini nani? Muamini nani? Kwenye safari yako muamini Yesu. Usianze kuangalia na uchana nguo yako. Umenielewa? Usianze kuangalia na kutukana wala kuzomea. Hayo ndiyo mafuta ya kufika kilele chako katika jina la Bwana.
Kuna kilele chako kinahitaji muamini Yesu. Maandiko yanasema wakati Yusufu anaendelea, mkuu wa gereza alijua amefika, akamkabidhi kila kitu. Kumbe anatakiwa kuwa waziri mkuu mahali fulani. Pokea tena roho ya kumwamini Kristo. Unaweza ukawa sio kama Yusufu, lakini kuna kilele chako, kuna heshima yako, kuna viwango vyako, kuna mahali unatamani, moyo wako unatamani. Hivi ninavyokuhubiria moyo wako unaona pale. Sikiliza, hakuna dawa nyingine. Dawa ya kwanza, muamini huyu aliyekuokoa, huyu aliyekuita. Fanye kuwa juu yako, fanye kuwa mfuniko wako, fanye kuwa njia yako. Yote yote yote
yatawezekana katika jina la Yesu. Simama ulipo. Simama ulipo.